Sababu kando na factory, university ndio factory ingine kuu. Hakuna kiwanda inashinda university. Na I'm very proud kuambia watu wa Vihiga ya kwamba Kaimosi University, hiyo charter, ukifuata historia yake utapata mkono wa kijana Wamalwa hapo. We pushed Uhuru Kenyatta tuhakikisha ya kwamba tupate hiyo charter kabla hajaondoka. Tukasukuma hii ya Kibabii, Uhuru akasaini. Hiyo ndio ilikuwa ya kwanza akiingia, na alafu akatupa Alupe pale Busia. As we speak, I'm very proud as a Luhya kuambia Waluhya wenzangu, wakati nimekuwa macho yenu pekee kwa serikali, hizo miradi tano: factory ya gold refinery Kakamega, ya granite Vihiga, university ya Kaimosi ikiwa Vihiga, university ya Alupe ikiwa Busia, university ya Kibabii ikiwa Bungoma. Those five are transformative projects. All we need ni serikali ambayo ina focus on the big picture approach, sio vitu ya tokens ya yani kujaribu kujipendekeza kwa watu na vitu ya soko vitu. Go for the major project that will transform lives, the way Jomo Kenyatta gave us Pan Paper, Mumias na Nzoia. So this big picture approach tunasema, nikiwa rais leo, nikitunukiwa na hii team, I want to tell watu wangu ya kwamba from day one I know what needs to be done. Kando na hiyo, tumekubaliana, kama sio Wamalwa waseme ni Kalonzo, waseme ni Gachagua, waseme ni Karua ama Matiang'i, sote tumekubaliana vile watu wote tuo tu walikubaliana. Raila akaweka azma yake kando, Wamalwa akaweka azma yake kando, Ngilu, wote wakasema kutoa hii serikali lazima tutoe mtu mmoja, na wakasema Kibaki tosha. That is a formula we are going to use. Na leo nataka niambie watu wetu wa Western, sisi tukiwa United Opposition, tuko tunaambia vijana wetu wale wako Linda Mwananchi, wakimaliza mambo yao ya ODM waje tuungane, na wakati tunaungana tukubaliane tutoe mtu mmoja. I want to assure you today, yale yalifanyika 20 202 yatafanyika 2027. Ile tunahitaji ni support na strategy tuko nayo. Unakumbuka Idi Amin wakati amechokoza Nyerere, Nyerere alimwambia uwezo tunao, nia tunayo, tulikuwa tunangoja sababu.
Nayo.